Mambo vipi wapenzi wafuatiliaji wa Alu TV? Leo ni Alu TV na hii ni kona ya michezo kwenye mbili na tatu. Tunafahamu kuwa ligi imefika mwisho na tunaelekea kwenye masuala ya kutoa tuzo kwa wachezaji mbalimbali ambao wameweza kuwania katika kategori mbalimbali. Tuko na mzee Hafi au mzee wa Tungi alimaarufu kama mzee wa Tungi, ambaye leo hii atakuwa anachambua au kuzungumzia masuala mbalimbali ya kimichezo, lakini pia ataweza kugusia suala linalohusu nani anafaa kuwa mfungaji bora msimu huu wa NBC 2022 2023. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba bwana, habari yako?
Salama, kwema.
Kwema kabisa bwana.
Wasiokufahamu wangependa kufahamu wewe ni nani?
Mimi naitwa Hafidhi Saidi, mzaliwa wa Tungi, mpaka sasa hivi naishi Tungi. Ni mwanachama wa Dar es Salaam Young African.
Mwanachama
Wa Dar es Salaam Young African. Daima mbele, nyuma mwiko.
Asante. Daima mbele.
Nyuma mwiko.
Safi sana mzee wangu. Unajua tunafahamu kuwa ligi imefika tamati. Imefika tamati na tumeona Yanga imeweza kuchukua ubingwa. Ili swala unalizungumziaje wewe kama shabiki wa Yanga?
Mimi nimefurahi sana kwa kuchukua ubingwa kwa miaka miwili mfululizo, na ningependelea zaidi tuchukue zaidi hata mara 10. Ina maana kama tumechukua miaka miwili bado kama miaka 8, na uwezo huo upo. Wanachama tukishirikiana pamoja na uongozi tunaweza tukafanya hivyo.
Tunafahamu kuwa Yanga ni klabu kubwa kwa Tanzania, lakini sio Tanzania peke yake, mpaka barani Afrika. Tunafahamu mmeenda kwenye mashindano ya CAF, lakini upande wa shirikisho, na kwa bahati nzuri mmeweza kufika fainali na mkapata ushindi ugenini, lakini kwa bahati haikuwa mzuri sana, hamkuweza kurudi na kombe, mkarudi na medali. Na hili nalo unaweza kulizungumzia kidogo?
Lakini malengo yetu sisi Dar es Salaam Young Africa ilikuwa si kufika fainali. Malengo yetu ilikuwa tuingie makundi. Bahati nzuri tukaingia makundi. Kuingia makundi kuangalia tukawa na uwezo wa kufika robo finali. Robo finali tukawa na uwezo wa kuingia nusu finali. Kuingia nusu finali tukaingia na finali, lakini kutokana na kanuni za magoli ndio tukashindwa. Lakini hata hivyo mimi na ushauri uongozi kwamba wasikate tamaa na wachezaji wote wasikate tamaa. Mpira ndio ulivyo, kuna kushinda na kufanya vizuri. Sisi Dar es Salaam Young African kwa mwaka huu tumefanya vizuri. Na
Asante sana. Hivi Yanga ya sasa hivi unaionaje misimu mitatu ijayo? Unadhani itaendelea na namna inavyofanya vizuri au kuna uwezekano Yanga ikapanda zaidi au kushuka?
Kwa sababu mimi naufuatilia mpira na ninajua mpira, mimi nilikuwa nategemea ripoti ya kocha. Ripoti ya kocha atakapotuletea, uongozi utakapoona kocha anahitaji uboresho upande gani. Ila kwa mimi binafsi kama ni mimi nilikuwa natakiwa tuongeze fullback, umeona, na wingi mbili. Tukipata wingi nzuri mbili ambazo zinakwenda mbio, timu itakuwa ni nzuri. Na mimi kiushauri tusiongeze wachezaji wengi. Sana sana tuongeze wachezaji watatu wabaki pale, wanatosha kabisa.
Asante. Kwa Yanga ambayo imeweza kushinda misimu miwili mfululizo, kwa mtazamo wako unaiona wapi sasa? Unadhani ni klabu ambayo inaweza kuchukua misimu mingine zaidi au kuna uwezekano msimu ujao Yanga ikakosa ubingwa kwa unavyoona wewe?
Mimi naamini kwa Yanga hii, na kama kweli watafuata maelekezo ambayo tunatoa, bado ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa. Si mwaka huu, mwakani, hata baada ya miaka mitatu, minne, hata miaka 8 kama nilivyokuambia, jumla ikawa miaka 10. Uwezo huo upo.
Unadhani kwa Simba kwa walivyoona wamekosa ubingwa watakubali uchukue msimu mwingine tena?
Sisi Simba watupi tabu bwana. Sisi Simba watupi tabu hata mara moja. Washakuja hapa timu ya Yanga zamani ilikuwa inakaa Kivukoni College hapa tunaweka kambi. Shawafunga Simba mara 3. Sisi Simba wala tuangaishi. Na wenyewe wanatufahamu kabisa. Wala watupi tabu. Umeona bwana.
Okay. Ukiachilia mbali ushabiki kwa sababu nafahamu ni shabiki wa Yanga, lakini zungumzia kwenye uzuri wa Simba. Simba unaiona wapi? Kipi waboreshe ili Simba nayo iweze kufikia ubora wa Yanga?
Simba kwanza fullback zao kimeondoa Onyango kishazeeka, kienda mbele kule kimwangalia kina Boko wamepungua kasi zao, Soboko yule goalkeeper yuko mmoja Aishi Manula. Unaona ile timu inakuwa ni ile ile. Kwa hiyo wale wachezaji wanachoka. Wachezaji wanatakiwa wafanye kama alivyofanya Nabi. Leo anacheza, kesho anapumzika, kesho anacheza, lakini wao huyo huyo fullback Zimbwe, fullback Kapombe, Onyango, Nonga. Unaona hakuna zaidi, ndio hao hao. Mbele sijui akikosa Boko na ni hao hao, hawabadiliki wale wachezaji. Timu inataka wachezaji wapumzike.
Wacheze wengine. Si unaona Yanga, Aziz Ki anakaa nje, anaanza Mayele. Akitoka Aziz Ki anaingia Abubakar, akitoka Abubakar anaingia Mudathir. Timu inabadilika, ndio timu inavyotakiwa hiyo vile.